Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Disemba 27 mwaka 2021. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa 11 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuanza leo kwa michezo miwili baina ya Geita Gold dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita, huku mchezo mwingine leo ukiwa ni Polisi Tanzania dhidi ya katika uwanja wa Ushirika Moshi. Macho ya wengi katika mzunguko huu wa 11 yatakuwa ni katika mchezo baina ya bingwa mtetezi Simba dhidi ya matajiri wa Chamazi klabu ya Azam FC siku ya Januari mosi, ilhali Yanga iliyo kileleni itakutana na Dodoma Jiji, huku akichagizwa na ushindi waliopata jana magoli 2-1 dhidi ya Biashara United kutoka mkoani Mara, magoli ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Pambano la masumbwi la kugombania mkanda wa WBF baina ya bondia Mtanzania Selemani Kidunda dhidi ya bondia kutoka DRC Shimanga Katompa limemalizika kwa sare katika mzunguko wa tatu kati ya mizunguko 10 baada ya bondia Katompa kumchezea faulo ya kumpiga kichwa Kidunda na kumsababisha jeraha usoni na mwamuzi kumaliza pambano hilo kwa technical draw. Mapambano mengine, Mtanzania Ismail Galiatano alimtwanga bondia Dennis Mwale kutoka Malawi katika pambano la raundi 12 kugombea mkanda wa PST, ili hali Mtanzania George Bonabucha yeye alishinda kwa alama zote tatu, yani unanimous decision kutoka kwa majaji dhidi ya Mzimbabwe Hassan Milanzi, huku mwanadada Mtanzania Grace Mwakamele akipoteza kwa bondia kutoka Malawi Lut Chisale kutoka kwa majaji wote watatu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeridhia ombi la wachezaji watakaokwenda kushiriki AFCON nchini Cameroon kuchelewa kujiunga mpaka Januari 3 badala ya ile ya mwanzo ya Disemba 27 kama ilivyoelekezwa na FIFA ya siku 13 kabla ya mashindano kuanza wachezaji kujiunga katika timu zao za taifa. Barua ya FIFA kwenda kwa Umoja wa Vilabu Duniani imesema CAF imeridhia ombi hilo kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa soka na kuonyesha umoja na ushirikiano uliopo kwenye mchezo wa soka. Sasa katika mchezo wa Januari 2 wa EPL baina ya Chelsea the Blues dhidi ya majogoo wa Merseyside Liverpool, vilabu hivyo vitakuwa na uhakika wa nyota wao Mohamed Salah, Sadio Mane, Naby Keita na Edouard Mendy kushiriki katika pambano hilo la EPL. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu letu la swali letu lililouliza, klabu ya Mtibwa Sugar wametwaa kombe la ligi kuu mara ngapi? Jibu ni kwamba klabu ya Mtibwa Sugar wametwaa kombe mara mbili mwaka 1999 na mwaka 2000 chini ya makocha John Simkoko Brother John na msaidizi wake Ahmed Mumba. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali la leo linauliza, vilabu vya Simba na Yanga vimetwaa mara ngapi kombe la Kagame Cup? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Mshambuliaji wa Manchester United Anthony Martial ameuomba uongozi wa klabu hiyo kumruhusu kuondoka ndani ya viunga vya Old Trafford na kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya. Martial mwenye umri wa miaka 26 amefunga magoli mawili tu msimu huu, huku siku ya Jumatano alifanya mazungumzo marefu na mwalimu wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick na kumwomba kuondoka. Bado klabu hiyo ya mashetani wekundu haijapata ofa ya nyota huyo wa zamani wa Monaco kumuhitaji, huku mpaka sasa akiitumikia United michezo 268 na kufunga magoli 79 tangu alipojiunga mwaka 2015 kwa dau la pound milioni 36 na kuwa kinda ghali kusajiliwa kipindi hicho. Bosi wa klabu ya Chelsea The Blues Thomas Tuchel ameiponda ratiba ligi kuu ya EPL akisema inawaonea wababe hao darajani, huku wikendi hii wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Aston Villa. Tuchel amelalamikia ratiba hiyo akisema haipo sawa, huku akisema tumelala siku 10 kwa sababu ya uviko 19, huku tukicheza na vilabu ambavyo michezo yao imekuwa ikiahirishwa na wamekuwa wakijiandaa kucheza wiki moja dhidi yetu, lakini sisi tumekuwa tukicheza hata kama tuna COVID, amekaliliwa akisema Tuchel. Leo kwenye EPL mchezo mmoja utachezwa ndani ya Monday Night Football baina ya Newcastle United the Magpies dhidi ya Manchester United, huku Manchester City wakiwa kileleni mwa msimamo na alama 47. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya rekodi alizoziweka nyota LeBron James ndani ya sikukuu ya Christmas.
E bwana, kuna ligi ya kikapu nchini Marekani, stori kubwa sana ni King James, LeBron James kutoka LA Lakers amefanya balaa licha timu yake kupoteza kwa vikapu 125 kwa 15 dhidi ya timu ngumu ya Brooklyn Nets. Kiliumana kwelikweli alfajiri ya kuamkia jana, lakini kubwa zaidi ameweka rekodi tano kubwa NBA, eh? Amevunja rekodi ya Kobe Bryant kuwa mchezaji wa kwanza kuskoa alama nyingi za mfululizo kwenye games 16, 396, amempita Kobe Bryant, lakini pia anaongoza kwa kufunga 3 pointers nyingi 28 kwenye siku ya Christmas kuliko mchezaji yote wa NBA. Kama haitoshi, kwenye mechi za Christmas amecheza game 16 sawa na Kobe Bryant, rekodi ya tatu ambayo ameweka. Amefanya 3 free throws nyingi sana. Yuko nyuma ya Russell Westbrook anazo 26. Steals the same 28, yuko nyuma ya Russell Westbrook akiwa ameshampita Kobe Bryant. Kwa hiyo kwenye NBA kipindi hiki cha sikukuu, LeBron James ndio habari ya mjini.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.